Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.
Nipo na Malulu Thomas, mchezaji pekee aliyefunga goli la kuirejesha Pamba mchezoni, lakini pia kuipa nguvu kufuzu robo fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Malulu, mambo vipi?
Aisee, safi kabisa.
Hongera kwanza kwa kufunga goli la kurudisha Pamba na kuipa nguvu.
Shukrani sana.
Taswira ya goli, maandalizi mpaka unapata ile nafasi ya kufunga, nini kilikuwa kinakuja kwenye akili?
Aisee, na furaha sana kwa sababu mwalimu aliona mabeki jinsi wanavyocheza, akawa ameniita akanipa maelekezo, bana nitakuwa kacheze hivi hivi, kacheze kwenye position. Ndio maana umeona nimecheza kwenye position nimepata goli. Kwa hiyo namshukuru sana mwalimu wangu na benchi zima la ufundi. Tuko ndio hivyo.
Mechi iliyopita na ihefu ilionekana kwamba kumekosekana utulivu na ulikosa goli 1 against 1. Nini ambacho ulienda kukifanyia maelekezo wewe kama wewe binafsi?
Kwanza kitu cha kwanza mechi iliyoisha ile ilikuwa na pressure. Bahati mbaya ni bahati mbaya inatokea kwa kila mchezaji kukosa goli na ukame. Kila sisi mastreka tunapitia wakati mgumu. Kuna wakati tunapitia ni wakati mgumu na kuna wakati inafika wakati huo unaisha. Kwa hiyo ni jambo la kutuliza tu akili. Leo nimetuliza akili, nimepata nafasi nimeitumia.
Goli hili linakupa confidence gani katika kuendelea kuisaidia timu yako na wewe pia kuendelea kuendeleza kiwango chako?
Aisee, mimi kitu cha kwanza mimi lazima nitaongeza spirit ya upambanaji mazoezini na wenzangu kwa pamoja, ili kusudi nitashirikiana na wenzangu kusudi kupambana kuifikisha kuipandisha timu ya Pamba. Bado nafasi tunayo, bado nafasi tunayo kwa sababu ukiangalia ligi ambayo tumezidiana pointi chache chache. Kwa hiyo bado nafasi tunayo, naamini Mungu atatusaidia na tutapambana na walimu wetu kwa pamoja na wachezaji wenzangu kwa pamoja na viongozi, tutapambana. Timu bado spirit bado ipo, kwa hiyo kikubwa bado nafasi tunayo, tutapambana.
Kuelekea robo fainali, unawapa neno gani la imani mashabiki wa Pamba ikitegemea mnaenda kukutana na timu kidogo ambazo ni vigongo?
Mpira wetu ni ule ule, kikubwa tu ni utulivu. Sawa, timu zingine unakuta kama hizi ni kubwa na nini zinatuzidi labda uwezo wa kifedha na nini, na wachezaji wengine unakuta ni wa nje, lakini uwezo ni ule ule. Kikubwa ni kufuata tu.